Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyo hapa bwana, si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. So Ostaz Juma na Musoma bwana amezungumza jambo bwana. Moja kwa moja ni kwamba Ostaz Juma amezungumza jambo kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi huko mitandaoni kati ya Kajala na Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba of course Harmonize sasa hivi bwana amesha move on, yuko katika mahusiano na Poshi na wanaonekana wana furaha sana katika mapenzi yao. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho tumekinotice ni kwamba Kajala sasa hivi na yeye pia anaonekana na yeye pia ame move on kwa namna moja au nyingine, na yeye pia anaonekana ana furaha na anaendelea na mambo yake. Sasa jambo ambalo lime happen bwana ni kwamba kuna hizi video ambazo zimesambaa sana mitandaoni ambapo wadau wameanza kuzijaji kwamba Harmonize kama vile anataka kurudishwa na Kajala kwa namna moja au nyingine. Hii ni kutokana na kwamba Kajala anaonekana akiwa amechachuka kweli kweli na sio kawaida yake. Unaelewa eh? Kajala tunajua kabisa kwamba mambo ya kujichetua chetua nini sio vitu vyake kabisa, ni mtu fulani hivi. Tunajua kabisa kwamba Kajala ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mtulivu, hana mambo mengi, lakini this time around tumemwona akiwa yuko na hype ya ajabu kidogo. So wadau wanadai kwamba kuna possibility kwamba Kajala anamdatisha Harmonize kwa miuno ambayo amekuwa akiposti huko Instagram from time to time. Na kweli bwana, kuna video takriban 4 sasa hivi zinasambaa mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Kajala akiwa anakata miuno ya hali ya juu, miuno mingine ambayo hatujawahi kumuona akikata before, lakini sasa hivi tunamuona Kajala amechangamka kweli kweli. Sasa wadau wanakuambia kwamba Kajala anafanya hivyo makusudi Konde arudi. Umeona bwana, wadau wanakuambia kwamba hivi vitu sasa hivi Konde havipati kwa sababu Posh Queen hatujawahi kumuona kabisa akiwa anafanya vitu kama hivi, na hivi vitu vipo kwa Kajala pekee. So kuna wadau wanahisi hivyo, na hata Ostaz Juma naye pia ameingilia kati hili swala kwa sababu umekuwa ni mjadala mkubwa sana huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hii issue, unaelewa eh? Wadau wengi sana bwana wamekuwa wakizungumzia hii issue ya Kajala, hii issue ya Kajala bwana kuonekana kama vile anakata miuno na nini. Watu wamehusisha kwamba anataka kumrudisha Harmonize kwa namna moja au nyingine. So Ostaz Juma naye pia ameamua kuzungumza jambo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Ostaz Juma ameweka posti mbili ambazo za Kajala yani. Ostaz Juma bwana ameweka posti mbili za Kajala, na katika kila posti ameweka caption. Katika posti ya kwanza amemuonyesha Kajala akiwa amevaa suruali ya jinsi ya blue pamoja na shati la njano la Brazil. Alafu akaandika pale chini kwamba bwana Burna Boy ajipange, Harmonize hana mchezo kabisa. Umeona bwana? Hii ni posti ambayo yani ni posti alafu caption haziendani. Lakini katika posti nyingine ndipo ambapo alipokuja kuweka posti ambayo inaendana na caption ambayo ameiweka hapa chini. Hapa juu ameweka video ya Kajala akiwa anajirekodi kwenye kioo, alafu anakata miuno, alafu hapa chini bwana akaandika caption ndefu kidogo, nataka nikusomee, alafu nikusomee pia na baadhi ya maoni ambayo yamejitokeza baada ya wadau kukutana na hii posti ya Ostaz Juma na Musoma huko Instagram. Okay? So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya kuweka hiyo video ya pili sasa hapa chini katika caption Ostaz Juma ameandika kwamba maskini, mauno yote haya ni kwa ajili ya Harmonize tu, ili aone kama atakukumbuka au atakumbuka maufundi yake chumbani na kumtamanisha arudi. Umeona bwana? So hivi ndivyo ambavyo tulivyokuwa tunadhania. Watu wengi sana walikuwa wanadhania hivi mtandaoni huko katika comment na posti tofauti tofauti katika page ambazo zilikuwa zinaripoti kuhusiana na maono haya ya Kajala. So the same thing applies, amekuja kukizungumza vile vile pia Ostaz Juma kwamba amenotice kwamba haya yote anayoyafanya Kajala ni kwa ajili ya kumrudisha Harmonize, yani kumuonyesha kwamba kuna vitu anavikosa, kuna vitu anavimiss. Bwana anamkumbusha vitu fulani. Unajua bwana, mtu kama ulikuwa naye katika mahusiano obviously atakuwa anajua udhaifu wako ni nini, ni nini unapenda, ni nini upendi. Kwa hiyo Kajala labda wadau wanaona kama vile kuna kitu ambacho yeye mwenyewe anakijua anakifanya na ujumbe unamwendea Konde. Umeona bwana. So Ostaz Juma amekuja kupigilia msumari hapo hapo, amesema kwamba bwana maskini, mauno yote haya ni kwa ajili ya Harmonize ili uone kama atakumbuka maufundi yako ya chumbani na kumtamanisha arudi. Lakini juzi nilipokuwa nimekutana na Harmonize, tulikuwa tunaelekea Masaki.
Nilimuuliza kuhusiana na Kajala, nikamwambia lakini bado wampenda sana Kajala. Ostaz Juma anadai kwamba alimuuliza Harmonize kipindi ambapo walivyokuwepo pamoja. Of course Ostaz Juma siku kama tatu zilizopita alionekana akiwa ana hang out na Harmonize, walikuwa Bennett. Ostaz Juma alienda nyumbani kwa Harmonize pale Konde Village Salasala jijini Dar es Salaam na wamezungumza. Sasa katika mazungumzo leo Ostaz Juma ndo anakuja kusema kwamba aliongea na Harmonize kuhusiana na issue ya Kajala. Je, bado nampenda Kajala? So Harmonize alimjibu na akaandika kwamba alichonijibu Harmonize alisema kwamba Ustazi, Kajala nilimpenda sana na tulivyoachana mwanzo tuliachana vibaya sana. Sasa aliporudi yeye alirudi kwa kazi moja tu, kama vile alikuwa akiambiwa kwamba ukirudi pale hakikisha umefanya hivi na vile. Umeona bwana. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize amekiri kwamba alikuwa anampenda sana Kajala, lakini walivyoachana mara ya kwanza hawakuachana vizuri. Kwa hiyo alivyorudi Kajala ni kwamba Harmonize anadai kwamba alivyorudi Kajala aliona kabisa kama vile amerudi kwa ajili ya kufanya jambo fulani, yani mission, alikuwa kwenye mission. Na mission yenyewe wadau wanakuambia kwamba Kajala alirudi pale kuchukua hela, yani hakukuwa na discussion, yani alikuja pale kumkwangua kijana. Harmonize alivyoona kwamba oho, kumbe hili ndo lengo lake, ndio ikabidi waachane kiroho safi. Umeona bwana eh? Lakini at that time tayari Kajala alikuwa keshafanya yake. Unaona, alichukua renji na unaambiwa kwamba Harmonize mwenyewe amekuja kuvujisha siri kwamba alimjengea mpaka mamake ukuta, mamake Kajala. Umeona, yani kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize alikuwa anavifinance kipindi ambapo alivyorudiana na Kajala kwa mara ya pili. Umeona bwana. Akaendelea kusema kwamba Harmonize aliendelea kwa kusema kwamba wakati mimi nilikuwa na mapenzi ya kweli kutoka moyoni mwangu na nikawa nazidi kumuonyesha upendo, wakati huo yeye anapambana kutimiza azma yake. Umeona eh? Doa inasikitisha. Inasikitisha kwa kweli. Hii inasikitisha kweli, kijana Konde anapitia mazito kweli kweli kwenye mapenzi. Umeona bwana. Of course Harmonize alifanya mistake na alikiri na aliomba sana msamaha. Kajala alivyorudi watu tukajua kwamba wamesameana, na kutokana na kwamba wamesameana makosa makubwa kama vile, basi hakuna kitakachokuja kuwafanya watengane kiurahisi rahisi. Lakini Harmonize pia alishukuru baada ya kuona kwamba amesamehewa na akaamua kuonyesha mapenzi kwa Kajala. Lakini sasa kumbe Kajala yeye alikuwa kwenye mission, alikuwa kwenye mipango yake, alikuwa ana vitu ambavyo amerudi kuvifanya, na hivyo ndivyo alivyovifanya. Na Harmonize akaja kugundua kipindi ni too late, na at that time Kajala ndo akaja wakaachana kwa mara ya pili. Kwa hiyo inasikitisha sana kuona kwamba Harmonize anadai kwamba yeye alimpenda kweli Kajala na walivyorudiana kweli alikuwa na mapenzi na Kajala, lakini sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kumbe amekuja kugundua kwamba kumbe Kajala alikuwa ana malengo yake. So Harmonize hicho ndo kitu ambacho kimemvunja moyo kwamba kumbe Kajala alivyorudi alirudi kwa ajili ya kutimiza azma yake. So Ostaz Juma ndo amekuja kuvujisha hiyo siri ya kitu ambacho alizungumza na Harmonize kumuhusu Kajala. Alafu akasema kwamba bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize baada ya kumuuliza kuhusu Kajala. Mimi naongezea kwamba sasa hivi Kajala anamsaka Harmonize kwa hali na mali, na ili hali Harmonize kesha sahau kabisa kuhusu Kajala. Bahati haiji mara mbili. Ulimchezea Harmonize na sasa amezidi kuwa juu na anafanya vizuri zaidi. Na wewe umekuwa mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma. Ostaz Juma anadai kwamba Harmonize raundi hii ndiye aliyechezewa. Umeona bwana eh? Yani kwamba Harmonize yeye kweli kumbe alikuwa anampenda Kajala, ndio maana akamwomba msamaha akarudiana, lakini at the end of the day ni kwamba Kajala tena amekuja At the end of the day ni kwamba Kajala kumbe alikuwa ana azma ya kumkomesha Harmonize.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni story ya kusikitisha, lakini it is what it is, na hicho ndo kitu ambacho inasemekana kimetokea kwa mujibu wa Ostaz Juma na Musoma alichokiandika leo katika ukurasa wake wa Instagram. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.